Naomba kuwakaribisha na kuwapa pole kwa safari na mmefika hapa tuweze kufanya kikao muhimu. Lakini kabla ya kuanza kikao chetu, kama mnavyojua, tumepata msiba mkubwa. Tumepata msiba mkubwa wa feri katika ziwa Victoria, visiwa vya Ukara pale, feri imizama na Watanzania wengi wamepoteza maisha. Mpaka hivi sasa kwa taarifa za habari ni watu zaidi ya 140 ambao waliofariki na ambao wametolewa ndani ya maji ni karibu 146. Wengine bado hawajaopolewa. Walioepuka ajali wametoka salama ni watu zaidi ya 60. Lakini hatuna namba kamili, lakini ni wazi kwamba Watanzania wengi wamepoteza maisha na ni jambo ambalo la kusikitisha kwa sababu taarifa ambazo zilizotolewa mpaka hivi sasa inaonekana kwamba watu waliokuwa ndani ya feri ile walizidi uwezo wa feri. Feri inapaswa kuchukua watu 100, watu waliokuwemo mle ni wazi kabisa ni zaidi ya 100, na ilikuwa imechukua mizigo na ukiona katika taarifa za habari utaona kwamba jambo moja lililochangia, hatujui, uchunguzi unaendelea kufanyika, lakini jambo moja lililochangia ajali hiyo ni kubeba watu zaidi ya uwezo wa chombo chenyewe. Na kwa taarifa zilizotolewa pia zinaeleza kwamba captain hakuwa yule captain anayehusika, palikuwa na mtu tu ambaye anajizoesha zoezesha captain hata ndani ya meli, ndani ya feri ile inasemekana hakuwepo. Tunaachia serikali iweze kufanya uchunguzi wa kina, lakini mambo ya ajali yamekuwa ni mengi na kwa kweli tulipaswa kuwa tumejiandaa vizuri kuweza kuepusha ajali hizo. Lakini kwa sasa hatuwezi kusema zaidi, tunasubiri uchunguzi wa kina uweze kufanywa na tuweze kujua tatizo lenyewe. Ila sisi kama Watanzania tunaungana na familia za marehemu na waliopata majeruhi kuwapa pole na kuwa na majonzi makubwa. Na sisi pia tunaungana na Watanzania wote kwamba bendera zetu katika ofisi zote za chama cha CUF ziweze kupeperushwa nusu mlingoti wakati wa msiba huu. Na kwa pamoja tuweze kusimama na kila mtu kwa imani ya dini yake tuweze kuwaombea marehemu. Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na aweze kuwaweka mahala ambapo wanastahiki kuweza kuwepo na waweze kusamehewa madhambi yao, na tunaungana na familia kuweza kuwapa pole na kuomboleza msiba huu. Halafu tukaingia kwenye maafa yasiyokuwa na sababu. Kama tunahitaji kuendeleza demokrasia, basi tufate alau zile taratibu. Sasa tunapozungumza na wengi wanazungumza kwamba sababu ya kurejea CCM ni kwamba wanaona mambo mazuri sana, mambo yanavyokwenda ni mazuri sana katika nchi yetu. Kwa hiyo wanajiunga na CCM kwa sababu utekelezaji, serikali inatekeleza mambo mazuri kwa Watanzania. Sasa kuna ripoti moja ambayo inatayarishwa na Umoja wa Mataifa ambayo inatolewa kila mwaka karibuni katika miaka mitano sita iliyopita. Inaitwa World Happiness Report ama ripoti ya furaha duniani.
Na ripoti hii inatengenezwa baada ya kufanya utafiti. Utafiti unafanywa kwa nchi zote kama nchi 156. Na utafiti huu ni mwepesi, wanaotumia utaratibu, wanatafuta sampuli ya wananchi wanaoishi katika nchi ile, sampuli ambayo itawakilisha wananchi wa nchi ile. Wanaulizwa, ukiwa na ngazi, ina ngazi 10. Hapa chini ndio maisha magumu kweli kweli, unatamani hata kujinyonga, 0. Ngazi ya juu ya 10, maisha yako mazuri, unaridhika nayo. Wewe unajiona uko wapi? Kwa hiyo inafanyiwa utafiti katika nchi, wananchi wenyewe ndio wanaeleza wanavyoyaona maisha yao. Sasa ripoti iliyotolewa mwaka huu wa 2018 imetolewa mwezi wa Machi. Katika hizi nchi ambayo inatoa matokeo ya ripoti iliyofanyika ama utafiti uliofanyika mwaka 2017. Katika hizi nchi 156 wananchi wanaonekana wameridhika sana na maisha yao. Ya kwanza ni Finland, iko Ulaya ya Kaskazini, inafuatiwa na Norway, ya tatu Denmark, ya nne Iceland, ya tano Uswisi. Nchi ya mwisho kabisa katika hizi nchi 156, nchi ya 156 ni jirani zetu Burundi. Nchi ya 155 ni Jamhuri ya Watu ya Afrika ya Kati, Central African Republic. Kama mnakumbuka, palikuwa na rais mmoja Bokassa, ndio alikuwa rais wa zamani wa nchi hii. Nchi ya 154 ni Sudani ya Kusini. Kwa hiyo hizi nchi zote hizi tatu zina matatizo ya vita vya ndani. Nchi ya 153 ni Tanzania. Katika nchi 156 watu ambao wasiokuwa na furaha. Maana wakati mwingine ukipiga picha hata hapa watu tumenuna tu, wangapi hawajanywa chai toka asubuhi hapa ni wengi, yani unajikuta tumbo inaunguruma tu, tumbo linaunguruma. Sisi ni wa 153. Na hii ni utafiti wa kuwauliza Watanzania wenyewe hali ya maisha mnayaonaje. Sasa CCM wanapotueleza kwamba watu wanahamia CCM kwa sababu mambo mazuri, mbona Watanzania wenyewe wanasema kwamba wako karibuni kujinyonga kwa maisha yalivyokuwa magumu? Inakuwaje haya mambo mazuri yanaonekana watu wanahamia chama tawala, wakati ukiwauliza wenyewe wanasema mambo ni magumu, ni hali ngumu, mzunguko wa fedha ni mdogo, hata wafanyabiashara wa kawaida. Juzi tulikuwa kwenye mkutano wa vyama vya siasa, yuko mama mmoja mjasiriamali alikuwa ananieleza, alikuwa na yeye shughuli yake ilikuwa anapika pilipili. Anasema siku za nyuma pilipili ilikuwa inatoka, hivi sasa ameshaacha, anasubiri mpaka apate oda, kwa sababu akiipika tu pilipili yake hivi kuuza itamchachia mwenyewe, kwa sababu hamna mzunguko, mzunguko wa fedha haupo, watu wana njaa kibao, lakini hela ya kununulia vitu hawana. Kwa hiyo tuna matatizo makubwa, na katika ajenda ambazo tutazijadili hapa ni lazima chama chetu kijadili kwa kina matatizo tulionayo, tuweze kupata na kutoka na ajenda ya haki na furaha kwa wote, kwamba haki sawa na furaha kwa wananchi wote wa Tanzania. Mambo gani ambayo tunaweza tukayafanya Yakawaletea wananchi furaha, yakawahakikishia wananchi wanapata haki zao. Hali siyo nzuri, tusijidanganye. Haidhuru wenzetu wanahitaji hata ukikanyagwa kidole kinakuuma wewe ucheke tu, jamani, anakukanyaga usilalamike. Tunahitaji tujadili kwa kina. Mambo haya ni ya msingi, ni mambo ambayo hii ni nchi yetu sote. Hakuna mtu mwenye haki miliki ya nchi hii. Ni lazima serikali, CCM, rais ajiwekee mkakati wa kujenga demokrasia ya kweli. Demokrasia ya kweli ni muhimu sana kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Tujenge misingi mizuri ya demokrasia, watu waweze kuamini kwamba wao kama raia wana haki, wana uhuru wa kufanya mambo yao, alimuradi hawavunji sheria. Kwa hiyo wajumbe wa Baraza Kuu, tuna ajenda nzito ambazo tuzijadili, na chama chetu kinaamini katika demokrasia. Tuweze kuzijadili ajenda hizi kwa uwazi na kuweka mkakati wa namna gani hatimaye tutaleta haki na furaha kwa Watanzania wote.
Naitwa Kiza Mayeye, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Kigoma. Nimeifahamu Icon TV kwa muda mrefu sasa. Kiukweli ni TV ambayo inafanya vizuri sana online. Ni watu ambao wanafanya kazi vizuri na ninafurahishwa sana kwa sababu mmiliki mwenyewe wa Icon TV ni kijana shupavu, mchapakazi. Nimefanya naye kazi, nimeona ni jinsi gani ambavyo yuko committed. Kiukweli ninafurahishwa sana ninapoona vijana wanajituma na kufanya kazi. Na mimi kama mbunge ambaye ni kijana na ninapenda vijana wenzangu tuweze kusonga mbele, nitakuwepo katika kumsapoti katika sherehe za Icon TV zitakazofanyika tarehe 22 mwezi wa 12. Tuone ni jinsi gani tunaweza kufanya harambee na kusaidia mwenzetu huyu ambaye ameamua kabisa kujituma kama kijana na kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo nitakuwepo pale, na wewe ukiwa kama mdau wa habari lakini mpenda maendeleo kwa vijana, usikose tarehe 22 tuweze kumsapoti mwenzetu.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.